Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ametetea na kumtetea katibu wa chama hicho Edwin Sifuna kwa kauli zake wakati wa mahojiano ya juzi alipokosa ushirikiano ama alipokosoa ushirikiano wa ODM na serikali. Aidha, ametetea pia wito wake wa mazungumzo ya kitaifa ya vizazi akisema ndio suluhu ya pekee kwa masuala yanayowakumba Wakenya. Akizungumza alipoongoza wanachama wa chungwa katika mkutano huko Kakamega, Raila aidha amesuta vikali amri ya Rais William Ruto ya kuwapiga risasi mguuni waandamanaji. Katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna, hata hivyo, anasema hali ya sasa hairuhusu mazungumzo kwani vijana wanahisi wataandamwa baadaye.
Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea, ako na haki ya kuongea. Kama wewe unatofautiana na yeye kimaoni, sema yako, sema yako. Sio ndio demokrasia? Mimi sijasema ati mimi usiongee kwa chama namna hii. Sema hata kama unaona baba anafanya makosa, sema.
Baba, wewe ulituambia unataka vizazi vyote vilivyopo. You want an intergenerational dialogue. Inamaanisha nini? Inamaanisha wazee kama kina Atwoli wakae hapo, wale tuko 40 na juu tukae hapo, maGen Z wakae hapo, na mamillennial wakae hapo, hata wale Gen Alpha wakae hapo. Lakini baba, hakuwezi kukuwa na mazungumzo wakati ambapo watu wanaogopa kwamba wakisema mambo wataanza kuambiwa toka kwa chama. Haiwezekani.
Unajua Mheshimiwa Sifuna, hii maneno ameongea kwa TV juzi. Sisi kwa chama tuna consult. Kule kwa bunge, kwa Senate, aliniita kando, tukaenda kwa ofisi, akaniambia anaenda kwa TV na anaenda kuongea mambo haya haya haya. Nikamsikiza kwa makini, lakini nilimuuliza tu swali moja kwamba hii maneno umeongea ni ya ukweli, Mheshimiwa Sifuna, hakuna uongo hata kidogo.